TV, nikukaribishe katika kipindi chetu cha saikolojia, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali. Na leo tutaenda kujadili watu ambao unatakiwa kuwekeza kwao kwa kiasi. Na kama kawaida kipindi hiki huwa tunaye mtaalamu wa masuala ya saikolojia kutoka skuli ya Brilliant Academy, Bwana Mtila Mswahili. Na kama tunavyofahamu katika maisha yetu ya kila siku huwa tunakutana na watu ambao wana vishawishi vizuri na wengine wana vishawishi ambavyo vinaleta athari kwako. Karibu sana.
Asante sana. Kama alivyoweza kuitambulisha mada yetu kwamba tunaangalia kwamba je, kuna watu gani ambao tunaishi nao katika jamii na tunatakiwa tuwekeze kwao, lakini tunatakiwa tuwekeze kwa kiasi. Sio asilimia kubwa ya kipato chako, asilimia kubwa ya mali zako unawekeza kwa yule mtu. Kwa hiyo hapana. Kwa hiyo tuangalie watu ambao unatakiwa uwekeze kwa kiasi na tuangalie watu ambao unatakiwa uwekeze hata kwa 100%. Kwa wafuatao ni watu ambao kama una mali zako, kama una muda wako, kama una kitu chochote ambacho unakimiliki ambacho unataka kuwapa watu wengine, unataka kuwekeza kwa watu wengine, unatakiwa uwekeze kwa kiasi na usiwekeze kwa 100%. Wafuatao ni watu ambao unatakiwa uwekeze kwao kwa kiasi na si kwa 100%. Mtu wa kwanza kabisa ni rafiki. Kila mwanadamu ana marafiki, na ukiangalia kanuni ya marafiki kwamba mtu wa kwanza katika maisha mwenye thamani kubwa kabisa ni Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili manake ni wazazi wako wawili, na mtu wa tatu kama umeoa au umeolewa manake ni mke au mume, alafu anashika nafasi rafiki. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku kila mtu ana rafiki. Sasa utakuta kuna watu wengi sana wanatumia muda wao mwingi sana kuweza kuwekeza katika marafiki zao. Anawekeza muda kwa rafiki yake, lakini pia anaamua kumsaidia, anawekeza fedha kwa rafiki yake. Kwa hiyo anamsaidia kila kitu, na mpaka inafikia hatua sasa, mimi siwezi kula bila mtu fulani, mimi siwezi kutembea bila mtu fulani, mimi siwezi kuishi bila mtu fulani. Ni rafiki yake tu. Kwa hiyo unakuta mambo mengi anafanya kwa ajili yake, anamsaidia vitu vingi sana, anawekeza vitu vingi sana kwake yeye, lakini mwisho wa siku anaweza yule mtu anaweza akaja akamsaliti. Ni rafiki yake wa kudumu, rafiki yake kipenzi, lakini mwisho wa siku anakuja kumsaliti. Na anavyomsaliti manake unakuja unaumia sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapotaka kuwekeza kwa rafiki yako, hakikisha unawekeza kwa kiasi. Usije ukawekeza kwa 100%, baadaye akija kukusaliti, baadaye akija kuondoka, utaumia sana kwa sababu umewekeza uwekezaji mkubwa sana kwake. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza kwa rafiki yako, hakikisha kwamba unawekeza kwa kiasi. Usije ukampa kila kitu rafiki yako mpaka baadaye ikaja kukusababishia wewe mwenyewe maumivu yako binafsi. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza kwa rafiki yako, hakikisha unawekeza kwa kiasi. Marafiki tunao, marafiki tunawapenda, tunawathamini, tunaishi nao, lakini hakikisha unapotaka kuwekeza kwa rafiki yako, mpe vitu vyako, mthamini, mjali, lakini mjali kwa kiasi. Usije ukampa 100% ya mali zako, baadaye ikaja kukuletea madhara. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza ambaye unatakiwa uwekeze kwa kiasi. Mtu wa pili ambaye unatakiwa uwekeze kwa kiasi, usije ukawekeza 100% ya vitu vyako, muda wako, mali zako, ni mke au mume. Katika maisha ya siku hizi kwamba kuna wanawake na kuna wanaume, aidha wameoana au wapo katika uchumba. Kwa utakuta mtu anachukua 99% ya mali zake anaweza kumkabidhi mke wake au anaweza kumkabidhi mume wake, sababu katika kipindi hiko cha mapenzi. Lakini baadaye inapokuja kutokea ugomvi, misuguano, kutokuelewana, mwisho wa siku unakuta kwamba umepoteza kila kitu kupitia yule mwanamke. Kwa hiyo hiyo inakuletea athari kubwa baadaye. Watu wengi tumeona wamepata pressure, wameweza kufariki kwa sababu gani? Waliwekeza 99% au 100% kwa wake zao au kwa waume zao. Kwa hiyo unavyokuwa na mke, unavyokuwa na mume, my friend, hakikisha unawekeza kwa kiasi. Usije ukampa 100% na wewe wala mke wako au mume wako, usije ukampa 100% ya mali zako, muda wako na kitu chochote. Hakikisha kwamba unawekeza kwa kiasi. Kwa hiyo huyo ni mtu wa pili ambaye unatakiwa uwekeze kwa kiasi. Kwa hiyo mke au mume lazima uwekeze kwa kiasi. Usimjali, mthamini mke, mfanyie kila kitu, mume mfanyie kila kitu kwa kiasi chake, lakini hakikisha kwamba unamfanyia kwa kiasi, ili baadaye ikija kutokea mambo hayajaenda vizuri isije ikawa imekuathiri. Watu wengi wanaathirika, watu wengi wanakufa kwa sababu waliwekeza kwa 100% kwa wake zao, waliwekeza 100% kwa ume zao. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza kwa mke, unapotaka kuwekeza kwa mume, hakikisha unawekeza kwa kiasi. Usije ukawekeza kwa 100%. Mtu wa tatu ambao unatakiwa uwekeze kwa kiasi ni ndugu. Tunaishi na ndugu zetu, na kama mafundisho ya dini yanavyosema lazima tuwasaidie ndugu zetu. Tunaishi nao vizuri, lazima tuwasaidie. Kwa hiyo kama una fedha unaweza kumsaidia akafungua biashara, kama una mali unaweza kumgaia. Kuna watu wanawapa mpaka nyumba ndugu zao. Hakikisha katika zile mali zako ambazo unampa ndugu yako, basi hakikisha unampa kwa kiasi. Isije baadaye mali zako zote umezitoa kwa ajili ya ndugu zako, mwisho siku baadaye wewe ukaja kuishiwa ukawa hauna kitu, ukaanza kulalamika, ukapata pressure, magonjwa ya moyo, ukaja ukafa, kwa sababu ndugu baadaye hawachelewi kubadilika.
Ndugu tunaishi nao, wanatupenda, tunapendana kwa sababu sasa hivi tuna mali. Kesho na kesho kutwa ukija kuishiwa, unaona, kwa sababu uliwekeza muda mwingi kwao, uliwekeza mali nyingi kwao, inakuja kutokea baadaye kwamba wao hawatakuthamini tena, kwa sababu wao pia wana watu wao ambao wanawapenda. Wewe ukihisi mtu fulani unampenda, pia na yeye pia ana watu wake ambao anawapenda. Wewe ukihisi mtu fulani unamkubali sana na huwezi kumkosa, pia na yeye ana watu wake ambao anawakubali sana, hawezi kuwakosa. Wewe ukihisi kama mtu fulani ndo ndugu yangu wa damu, na yeye pia ana ndugu yake mwingine ambaye ndo ndugu yake wa damu. Kwa hiyo hilo lazima utambue. Unapotaka kuwekeza kitu chochote kwa ndugu yako, hakikisha kwamba unawekeza kwa kiasi. Mtu wa nne ambao unatakiwa uwekeze kwa kiasi ni mtoto wa kumlea. Nazungumzia kwa mtoto wa kambo. Tunaishi katika familia, tunawalea watoto wetu kama yule ni mtoto wa mume wangu au ni mtoto wa mke wangu, kwamba hawa tunao, tunakaa nao katika familia. Kwa hiyo unakuta sasa mtu anawekeza 100% kwa yule mtoto. Unaona, kwa sababu kumbuka kwamba yule mtoto si wa kwako. Haijalishi kwamba usimsaidie, msaidie, msomeshe, mthamini, mtafutie mavazi, kila kitu mfanyie, lakini mfanyie kwa kiasi. Isije ikafika hatua kwamba wewe unajibana, manake unaishi maisha magumu kisa unamsaidia mtu fulani. Msaidie kwa kiasi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unavyomfanyia, unavyomtekelezea majukumu yake mwanao, sababu ni mtoto wa mke wako au ni mtoto wa mume wako, msaidie, mthamini, mjali kwa kila hali, lakini mjali kwa kiasi. Usije ukampa 100% kwa sababu mwisho wa siku naye pia na yeye ana wazazi wake. Mwisho wa siku anapofikia umri wa kujitegemea, yawezekana akaenda kuwasaidia ndugu zake huko ambao wanao, sababu wewe ulikuwa unamlea tu. Kwa hiyo unapotaka kumsaidia, msaidie kwa kiasi. Kwa hiyo hilo pia tulizingatie sana katika kuwalea. Tumeona watu wengi sana sema yule mtoto nimemchukua toka yuko mdogo, nimemlea yeye na mama yake, nilikuwa nakaa naye, lakini mwisho wa siku sasa hivi kashakuwa mkubwa, kashapata kazi, kanikimbia. Unaona, unaanza kuumia. Ilikuwa ni wajibu wako kumsomesha, kumsaidia na kumlea, lakini mwisho wa siku kwamba uliwekeza 100% na ukatumaini 100% utakuja kusaidiwa kupitia yule mtoto. Mwisho wa siku umekosa yale mafanikio ambayo uliyategemea, mwisho wa siku unaanza kulalamika. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza kwa mtoto wako wa kumlea, hakikisha kwamba unawekeza kwa kiasi. Kwa hiyo kila kitu tuangalie kwa kiasi gani unataka kuwekeza, usije ukawekeza 100% baadaye ukaanza kujilaumu. Kuna wengi wanafanikiwa, wanapata matunda mazuri kutoka kwa watoto wao, lakini kuna wengine wanashindwa kuyapata yale matunda, wanaishia kulalamika. Kwa hiyo hakikisha kwamba ili isije kutokea baadaye malalamiko, hakikisha kwamba wekeza kwa kiasi. Hata kama ikija kutokea baadaye mambo hayajaenda vizuri, bado wewe haikuumizi. Namba 4, hakikisha kwamba kuna vitu ambavyo hutakiwi kuwekeza kwa 100%, wekeza kwa kiasi kwenye taasisi. Unaona? Kwenye taasisi ambao unafanyia kazi. Unaona, kuna mataasisi mengi, kuna watu kazini ukiwakuta kwamba wao kama ndo taasisi yao. Yaani muda wote yani wanachakirika asubuhi, mchana, jioni, wao wako busy na taasisi. Unaona, utafikiri kwamba hakuna mfanyakazi yeyote ambaye anaweza kufanya yale majukumu yake, na anaamini kwamba bila mimi taasisi haiwezi kwenda. Hebu chukulia kwamba leo umekufa, taasisi haitakuwepo? Itakuwepo na watu wataendelea. Leo hii umeondoka hapa, umeenda zako nchi za nje, je, taasisi haitakuwepo? Itakuwepo. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza katika taasisi, unaona, ambayo taasisi hiyo kwamba si ya kwako, unaweza ukafukuzwa muda wowote, unaweza ukafa muda wowote. Jaribu kuwekeza kwa kiasi, kwa sababu taasisi ile si ya kwako. Taasisi ile kuna watu wanaimiliki. Kwa muda wowote na saa yoyote wanaweza kukufukuza, au muda wowote na saa yoyote unaweza kupata matatizo, ile kazi ukaiacha. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza katika taasisi fulani, katika jumuiya fulani, katika shirika fulani, hakikisha kwamba unafanya kazi zako zile, hakikisha kwamba unafanya kwa kiasi ili kuweza kubalance. Basi mwisho wa siku baadaye utahisi umetumia muda mwingi, umetumia akili nyingi, umetumia maarifa mengi kuweza kuikuza taasisi, baadaye ukija kuondoka, ukija kufukuzwa, utahisi kama hujatendewa haki, kumbe uliwekeza 100% wakati ile kitu si cha kwako. Kwa hiyo kama taasisi si ya kwako, hakikisha unawekeza kwa kiasi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitano ambavyo unatakiwa katika maisha yako. Unapotaka kuwawekezea hao watu, hakikisha kwamba unawawekezea kwa kiasi, usije ukawekeza kwa 100% wala 95. Kwa sababu gani? Hivyo vitu si vya kwako, muda wote vinakuja kwako na vinaweza vikaondoka na usivipate tena. Kwa hiyo hakikisha kwamba hao watu unaweza kuwekeza kwa kiasi, na watu watatu tu unaweza kuwekeza kwa 100%. Kwanza watu hawa watatu tu, unaona, yaani vitu hivi vitatu tu nataka nivitaje sasa hivi ndio vitu ambavyo unaweza kuwekeza kwa 100%. Kwanza, kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu wako, manake kila kitu manake tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaruhusiwa kuwekeza kwa asilimia hata 100.555, kwa sababu Mola ndo kila kitu. Kwa hiyo unaruhusiwa kuwekeza kwa Mola wako. Lakini pili, unaweza kuwekeza kwa 100% kwa wazazi wako wawili. Haijalishi wanakutreat vipi, haijalishi wapoje, wana mali hawana. Kwa hiyo kile unachokipata unaweza kuwekezea pia kwa 100%. Hata iweje, manake ndio wazazi wako. Wametumia vibaya wazazi wako, wametumia vizuri wazazi wako, kwa sababu haiwezi kuleta yani Tafsiri yoyote tofauti ambayo wewe itakuumiza kupita kiasi, kama hizi mali za nimewapa wazazi wangu wametumia vibaya, wewe haitakuumiza sana sababu ni wazazi wako, wana haki ya kutumia zile mali zako wanavyotaka. Na kitu cha tatu ambacho unaweza kuwekeza 100% au 95 ni taasisi yako, unaona, au shirika lako au ofisi yako. Kwa hiyo kama nina ofisi yangu na miliki, naweza nikawekeza asilimia hata 200, sababu ni taasisi yako binafsi. Najua kwamba hapa hakuna mtu ambaye anaweza kukufukuza, hakuna mtu anaweza kukwambia kitu chochote, kwa sababu ile ni cha kwako. Kwa hiyo unaweza kuwekeza kwa 100%. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uwekeze kwa 100%, na vitu ambavyo nimevitaja hapo juu ni vitu ambavyo unatakiwa usiwekeze kwa 100%. Wekeza kwa kiasi, ili baadaye usije ukalalamika, baadaye usije ukasononeka kwamba nimetumia nguvu nyingi kuwekeza lakini mafanikio sijayapata. Kwa hiyo ukiyazingatia haya, kuanzia leo utaanza kuwekeza katika maeneo haya ambayo nimeyataja kwa kiasi na sio kwa 100%.
Na hapo umetuambia kwamba kuna watu ambao tunatakiwa tuwekeze nao, ikiwa ni rafiki, mke, mume. Sasa vipi utaweza kuwatambua au kujua ni kwa kiasi gani ambayo niweze kuwekeza kwao?
Yani hapa nazungumza maisha, maana tunaishi, kwa sababu marafiki tunao na tunawapenda sana. Ndugu tunao na tunawapenda sana. Mke au mume tunao, tunaishi nao na tunawapenda sana. Watoto wa kuwalea tunao kwenye jamii zetu, tunaishi nao, sawa. Lakini pia taasisi hizi, ofisi hizi, mashirika yapo, tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tunatakiwa ujue kwamba je, mimi nipo katika position gani? Kwamba je, nyumbani na ndugu zangu ambao nawapenda sana, natumia muda mwingi sana kuwekeza kwao, maana mshahara wangu labda 200,000 au 500,000, lakini katika hiyo 500,000 nachukua kabisa 400,000 karibia na 20 nampelekea ndugu yangu. Unaona, maana mimi najiminya, nateseka kwa sababu ya ndugu yangu. Unaona, hiyo maana yake inamaanisha nini? Maana yake wewe unajiminya, baadaye usije ukaanza kulalamika. Baadaye yule ndugu yako asipokuja kukusaidia, usije ukalalamika. Kwa sababu nini? Umewekeza 100%, kwa hiyo unatakiwa uwekeze kwa kiasi kwa yule ndugu yako. Unaona? Lakini pia rafiki vile vile. Rafiki kila siku ana shida, rafiki bwana nisaidie hiki, nisaidie hiki, nisaidie hiki, lakini pia unajitoa kwa 100% kuweza kuwasaidia. Pia wekeza kwa kiasi kwa marafiki zako. Kwa kama leo rafiki yako unaishi naye, unamfanyia kila kitu, hakikisha kuanzia leo anza kumwekezea vitu vyako kwa kiasi. Usije ukampa 100% ya asset zako, itakuja kukuletea matatizo baadaye. Nishasema watu watatu tu au vitu vitatu tu ndio unatakiwa uwekeze kwa 100%. Mwenyezi Mungu, unaona, wazazi wako wawili pamoja na taasisi yako au ofisi yako ambayo unaimiliki wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukufukuza kwenye ile taasisi yako. Kwa kadri unavyozidi kuwekeza ndio unavyozidi kukua wewe mwenyewe.
Ni kwa nini kuna umuhimu wa kuwekeza kwa kiasi?
Kwa sababu ili baadaye usije ukapata majuto, kwa sababu watu wengi tumeona kwamba wamewekeza kwa wake zao, wamewekeza kwa ndugu zao, baadaye ndugu zao wale wanakuja kupata mafanikio, alafu yeye ameyumba tu kidogo, wameshindwa kuwasaidia. Kwa watu wengi naona leo wanaishi maisha magumu na historia zao zamani walikuwa ni matajiri, lakini walitumia muda mwingi sana kuweza kuwasaidia ndugu zao, walitumia muda mwingi sana kuweza kuwasaidia wake zao, walitumia muda mwingi sana kuweza kuwasaidia watoto wao wa kuwalea, lakini pia walitumia muda mwingi sana kuweza kupambania taasisi zao ziweze kukua. Na kweli taasisi zimekuwa kubwa taasisi zao, lakini leo hawathaminiwi, wapo nje ya mfumo. Kwa hiyo wanalalamika baadaye, wengine wanakufa kwa pressure, wengine wanaumia. Kwa sababu gani? Walitumia muda mwingi kuwapambania watu wengine, alafu wao wakajisahau. Kwa hiyo unapopambana katika maisha haya, hakikisha kwamba unajipambania wewe mwenyewe, wewe ndio mtu wa kwanza kujipambania, ili baadaye usije ukalalamika katika haya maisha.
Hakikisha unawekeza kwa kiasi. Mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kujifunza na kuwatambua watu ambao unatakiwa kuwekeza kwa kiasi. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi chengine. J Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.